Wabunge kwa siku ya pili waliendelea kupata mafunzo kuhusu namna watakavyoendesha shughuli zao bungeni. Kikao cha leo kilikuwa cha kuwafahamisha wabunge jinsi wanavyoweza kujiunga na kamati mbalimbali za bunge na vilevile wanaostahili kufanya. Spika wa bunge Justin Muturi amesema kuwa shughuli hiyo inaendelea vyema na inatarajiwa kukamilishwa Ijumaa.
See, the last time in 2013 when we did it, we did it in Safari Park. But I realized that it was a bit disruptive. Members would disappear and you can't get, they don't come back. But in this one, I think the choice of Intercontinental was very, very appropriate because members are even being able to go to the house, go to their offices, come back to the various sessions. I'm very, very impressed.
We have decided to have 4 thematic areas and split members into groups for close interaction with members. We also allow members to make comments and learn from their own colleagues. In a group of 349, really, if your matter was to be dealt with, it's not doesn't come out nicely. And we are impressed. Members have really praised us for this. They are shown a lot of enthusiasm.
Ile one role ya parliament ama ya bunge inakuanga hata tukisimamia watu wetu ni kuandika mijadala ya kusaidia serikali na kusaidia nchi yetu katika kwenda mbele. Na kama mimi nikiwa Ndindi Nyoro nimesoma vitu mingi sana kwa sababu naingia pale mbunge kusaidia watu wa Kiharu na haswa pia kusaidia vijana wetu wa Kenya, na nitakuwa naangazia kuleta mijadala na kuandika sheria zile zitafanya Kenya ikuwe nchi mzuri sana ya kufanyia biashara.
Tanzania tangu niingia hapa jana kama mbunge na katika induction course, hakuna mtu ambaye anakuja hapa kwa chama. Mambo ya chama sasa hakuna. Hapa ni wewe kama mbunge ama wabunge kujadili masuala ama maswali ambazo zinakuja ambazo zile unapeana. Kwa hivyo mambo ya kuegemea mahali fulani ama mahali fulani, hiyo katika bunge nimeona hakuna.